Français banasemaka ukikuwa mwa village unasikiaka toujours son ya cloche ya ingine village inakuwa iko na tintin mzuri mulisikio. Maana ni kusema nini? Soko mwa village zamani balikuwa na ma système ya kupiga matamtam. Biko ku hii village juu annoncer nouvelle ya kilio, ya furaha, ya vita nini, balikuwa piga matamtam na iko na gisi watu walikuwa wanaisikiaka. Alors utakutana na nyinyi ku village yenu wanapigaka ile ngoma. Mais ku village ingine so unasikia yabo, unasikia se ngoma wale nakuwaka mzuri basi. C'est pas ça. Ni juu tu shi en tant qu'humain tunakuwaka na système ya kusikia vya mwingine ndio binasone mzuri. Oro ile ile yenyu na nyinyi ya mzuri na mweko kwele kote ingine na nasikia bien. Tujicontente na yemu tuko nayo. Ile yenye uko nayo ni ya bien sana, yenye watu wengine biko na envie. Mais unaacha ile uko nayo, unaanza sikia ile ya wengine, ndio unaanza sikia sasa ndio ya bien, yenye itakuwa ya mzuri, yenye iko na kila kitu, unaanza ipaka ipatia maqualification za bien, unasema oh vraiment, na wale hapo inakuwa bien, na wale kosa ngoma hapo wanaikausha kila asubuhi, na wale kosa ngoma hapo wanaipikaka ni professionnel. Yenye unaona ni même chose, même chose. Ndio maana tujikaze, penda na uapprécier ile uko nayo juu uipatie valeur. Kama uipatie valeur au kama upende uko nayo haitapata valeur. Mais so unapenda kitu uko nayo na ndio tuna valeur yayo juu unaiconsidérer. Na ule sasa mwenye haiko na wewe pale na ataipenda sana juu wewe peke ushe valoriser. Iko sasa unakutana watu wanafanya compétition, wa kwanza ana gagner mais hafurahie sa wa pili, wa pili ana gagner nguvu sana na célébrer mpaka wa kwanza anaanza jizania mbona sasa hii cadeau wanapatia wa pili njoo ya bia kushinda hii yangu. Ni juu ya nini? Yeye aliapprécier tu yake. Anasema bana, mie yangu mimi niapprécier sana. Yako we unaona sasa kisi ni kawaida au ni kitu mwevi ya chini chini, na ndio sasa itakurudisha nyuma. Donc tujikaze, tuyue akuapprécier kitu tuko nayo. Mungu abariki ikuwe ya kabambi au mkubwa sana, na bengine biko pembeni wote waone valeur ya kitu tuko nayo. Wenye wanapaswa valoriser kitu tuko nayo, shana napatia bengine courage ya kuiapprécier. Tukutana na la prochaine. Merci kwa biko natufuata, tujiabonner, tuaime, tupartager sana hii video na tukutanane tena kesho. Peace.